Wachokonozi.
Ndio maana nawaambia watu mara nyingi
Mm.
wasiangalie TV.
Naam.
Unajua kuna watu huko online wanazungumza habari za Uafrika, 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 Uafrika.
Ehe. Mm. Ehe.
Wanajilia wanaharakati wa mambo ya Afrika.
Mm.
Lakini ukienda kwao unakuta wanamiliki TV.
Ah. Ya nchi ngapi kwa ngapi?
Sasa wewe unapo study mambo ya Uafrika na bado unamiliki TV nyumbani, wewe sio Mwafrika, wewe ni mtumwa.
Unabidi uishi kwenye uhalisia wa Kiafrika.
Sasa leo tuwafundishe kitu.
Mm.
Hiki tunachokifanya hapa kwenye uelewa wa siri za Waafrika.
Mm.
Hii inaitwa fire scrying.
Mm.
Umenipata?
Naam.
Au sijui niseme nini? Fire scanning. Labda tutumie lugha ya Kiingereza ya kitumwa wataelewa.
Okay, fire scanning.
Maana tukitumia lugha yenyewe halisi hawataweza kuelewa.
Mm. Mhm.
Sasa kwa asili ya Afrika, huu moto hapa tunaofanya hiki, hii ndio TV wa Afrika walikuwa wanaangalia.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Huu moto hapa kuna training tukifanya na maneno tukiongea, huu moto unaweza kutujulisha kuna mtu atakufa, unaweza kutujulisha kesho ni siku nzuri au sio siku nzuri.
Mhm. Mhm. Ehe.
Huu moto huu hapa unauona.
Huu hapa. Ehe.
Huu moto unauona huu, tunaweza kucommunicate na mtu yoyote tunayetaka, whether kwa uzuri au kwa ubaya.
Au kwa ubaya.
Huu moto. Ndio maana Waafrika toka enzi za mababu walikuwa na fire scrying.
Mm.
Umeona?
Au fire scanning.
Au fire scanning.
Eh.
Kwa hiyo wanaread moto huu hapa, una taarifa zote ukiupa, unakupa taarifa zote ambazo unataka.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wakai kuangalia TV, ndio maana muda mwingi walikuwa wanatumia kwenye moto kusimuliana stories.
Mm. Okay. Okay.
Sasa matokeo yake kilichokuja tofauti ni nini?
Ehe.
Wazungu waliokuwa wanaangalia TV sebleni kwao wenyewe ndio wamehamia nje sasa, wanafanya hii fire, lakini wanaifanya for fun, hawafanyi wakiwa wanajua.
Mm. Ehe. Hii fire.
Kwa hiyo utamaduni wamekopi.
Mm.
Kwa hiyo Mtanzania akikukuta either ndani kwako una chimney ya moto au nje una sehemu kama hivi ya moto, anakuambia unajidai unaiga wazungu.
Mhm. Eh, eh.
Hatuigi wazungu, hii ni asili yetu.
Sisi ndo wameiga kwetu.
Wameiga kwetu, alafu sisi wametuuzia takataka inaitwa TV.
Mm. Okay.
Sasa vitu ambavyo unaweza kujifunza ukiwa hapa kwenye moto sio vitu unaweza kujifunza ukiwa unaangalia TV.
Ehe. Watu wanasema taarifa ya habari.
Taarifa ya habari ya mavi ndio taarifa ya habari. Taarifa ya habari ni ya watu wapumbavu wasio na akili. Ndio wanaume wanatengeneza taarifa za habari, sio wanaangalia taarifa ya habari.
Okay. Kwamba wanaume
Wachokonozi.
Yaani ukiona mtu anaangalia taarifa ya habari, wewe ni mwanamke, sio mwanaume.
haki za binadamu haki za wanawake wataku.
Kwani kusema mwanamke ni nini?
Mm.
Wala hawana haki yoyote, ni wanafiki tunao. Mtu anayeangalia taarifa ya habari ni mwanamke, ila wanaume tunatengeneza taarifa za habari.
Okay.
Mimi sina muda wa kuangalia taarifa ya habari wakati naweza kufanya kipindi cha masaa 3 kwenye televisheni ya taifa.
Ah. Kwa hiyo mambo ya wanawake wakiwa nyumbani pale, wanapeana umbea,
Ile wanapeana umbea ndo wanaangalia, wanasukana ndo wanaangalia.
wanaangalia taarifa ya habari.
Mwanaume mzima unaangalia taarifa ya habari?
Mwanaume unatengeneza, mwanaume unatengeneza.
Wewe ni mpumbavu. Wanaume tunatengeneza taarifa ya habari ya watu wengine kuangalia, kama hii hapa unayoangalia sasa hivi. Si wenyewe hatuiangalii.
Mm.
Au jideti na wai taarifa ya habari. Nyau.
Ama kweli
Unawahi katuni, hamna taarifa ya habari.
unawahi katuni.
Taarifa ya habari ndio hii tunayokupa kwamba Waafrika kwa asili tunatumia moto kujua taarifa mbalimbali za maisha yetu.
Mm.
Hatuangalii TV. Na kwenye moto hapa ndipo tunapoongezea upeo wa akili na uelewa.
Hapa kwenye moto.
Sio kwenye moto, sio kwenye TV.
Okay. Sio kwenye TV. Umeangusha ndizi.
Hamna shida hii.
Mm.
Italika tu. Hii italika tu.
Ah. Sio bakteria watakuwa wameshaingia kwenye ndizi.
Mimi mwenyewe bakteria.
Yeah. Kwa hiyo sasa moto, haya maisha watu wanasema ni ya kishamba, mambo ya vijijini.
Cha ajabu ni kwamba hata vijijini siku hizi hawaishi.
Mm.
Mzungu ameshawaambia wawe indoor.
Mm.
Kishafika usiku wakimbie ndani.
Okay.
Wajifungie yani kama mbwa, kama ng'ombe, warudi zizini.
Okay.
Kumbe wanatakiwa warudi kwenye moto nje.
Okay.
Ukitoka hapo unaenda zako kulala, hujaingiza takataka kwenye kichwa.
Hujaingiza hatari za BBC wamekwambia kuna nini? BBC wamekwambia sijui Israeli wamevamia Palestina, sijui imefanyeje. Una pure mind.
Sijui nana. Hauangalii TV, hauangalii movie. Ukitoka hapo ukimaliza mnapiga zenu story, mnaenda mnalala. Mwili umechangamka, unaenda unalala. Maana huu moto wote, hii joto lote lililoko hapa inakufanya mwili unakuwa active. Kwa hiyo unalala ukiwa active.
Very active.
Lakini ukimaliza kuangalia TV unaenda kulala, maana yake unalala ukiwa dormant, unalala ukiwa mfu.
Okay.
Hauko hai.
Haujajiconnect na nature.
Umepoa. Kwa hiyo unaenda tu unalala. Umeona? Lakini ukimaliza hapa mwili umechangamka, unajimwagia maji yako ya baridi fresh, unaenda unalala. Kwa hiyo unalala ukiwa active. Huna muda wa kuota sijui ndoto unakimbizwa na jini, sijui unakimbizwa na nani, hamna.
Maji ya upako yamefanyeje?
Hayo mambo mnafanya yanawatokea watu ambao wanalala wakiwa wafu. Kwa hiyo ukimaliza kuangalia TV afu ukalala, we ni mfu, yaani unalala ukiwa mfu.
Okay, na.
Wachokonozi.